Unatazama Mombasa TV, Kurunzi ya Pwani.
Wanawake wenzangu, usimuache mumeo kwa sababu ya kusikiza mtu. Usimuache mumeo kwa sababu ya mwanamke mwingine. Usimuache mumeo kwa sababu ya kusikiza watu. Manake mimi katika kule nilikotoka ndipo kituju na shangazi yangu. Kile kitujio ama kitungio, nikaambiwa hii ya juu hayakuhusu matapo. Pengine ile chai ukiitia, yani ukishaipika ukimaliza sema itia na kitujo kitujia. Ile chai kule chini ndio yako kunywa nyepesi. Hii nzito mwaya ama nzito hufanywa nini? Watu hupaka kama ile liva nyembamba venye tukanwa, nzito tukajipaka usoni. Kwa hiyo yale maneno ya watu kamsikia sisikie ho, manake hakuna mtu ambaye kwamba apenda mbuzi ya mwenzake zaipata dada. Kwa hiyo ndoa yako mama, mwanamke mpumbavu watu wasema aharibu ndoa yake kwa mikono yake miwili. Kwa hiyo mama, usiwe mpumbavu. Kuna mahali wewe mwenyewe unaona pa kuridhisha, kuna mahali pa kufurahisha, kuna mahali manufaa wayaona kwa yule mumeo. Usiangalie yale ya jirani, maanake jirani atakusema mwisho wa siku, bibi wewe ndio utakayepata dhiki. Kama wana wewe, kama school fees wewe, na kama ni haya mengine hati uogopa wizara, oh, nitaambiwa ninarudi. Mtu atakwambia, lakini atakwenda kwa mumewe. Wewe sasa utaanza kuchepuka, waweza kuchepuka. Chelewa. Kwa hiyo yani mimi nasaha yangu ni hiyo, na ndoa yani ile talaka moja si ya kukufanya wewe ukasema ndio humtaki tena yule mume, labda mwenyewe una sababu zako, na kila mtu ana mapungufu yake. Ni kuvumiliana, kustahimiliana na ile subra. Na mwanamke kama nilivyosema, lazima ukiolewa uwe na kifua cha mbele na nyuma, yani ya kubeba yale mazito. Manake ukiolewa utamjua mumeo, ukiolewa utamjua mtabiba mumeo, ukiolewa utataka kuambiwa kwa alikuwa hakutaki basi asije kwa dawa sijui na sijui nani.
Naam, tukirudi tena.
You are watching Mombasa TV.